Qurani senye inasema la ikraha fi din, kwanza haisemi la ikraha fil fiqhi, la ikraha fil islami, la ikraha fil ahkami, la ikraha fi sharia. Sasa Qurani inasema la ikraha fi din. Unatakana uelewe kwamba dini ni kwamba tuko na dini ya Ukristo, tuko na dini ya Uislamu, tuko na Uyahudi, tuko na Buddha, tuko na hizo dini zingine zote ziko, zote ni dini. Mwenyezi Mungu anakuambia mimi sijakulazimisha ukuwe nini? Ukuwe Myahudi. Mimi sijakulazimisha ukuwe Muislamu. Mimi sijakulazimisha ukuwe. Unaona, wewe ndio unachagua university yenye unataka, wewe ndio unachagua dini yenye unataka. The moment unachagua dini ama kitu yenye unataka, sasa lazima ufuate kila kitu yenye iko ndani ya hiyo dini. Hapo tena hakuna la ikraha fil islam. Angekuwa amesema la ikraha fil islam, ingekuwa ni hiyo kitu yenye watu wanasema la ikraha fi din, ndio amesema, sio la ikraha fil islam, kwa sababu akisema la ikraha fil islam hakuna kulazimishana ndani ya Uislamu. Unaona sasa tofauti ni nini? Turudi tuilete. Kama angesema pia la ikraha fi sharia ama fil fiqhi ama fil ahkam, yani tuko na kwamba nini, sheria ya Kenya imekuja imekwambia ukipita barabarani unatakana uvuka hivi, ufanye hivi, gari yako hivi, sijui plate number, hizo zote sheria umepatiwa, alafu anakwambia lakini hatulazimishi watu kwa sheria, sharia. Fiqhi zinatofautiana katika madhehebu ama katika elimu terminology, kwamba hiyo fiqhi inatumika saa zingine inatumika sharia, inatumika kanuni, inatumika ahkam. So kama angesema kwamba hakuna kulazimishwa katika sharia, katika fiqhi, katika ahkam, katika kanun, pia ingekuja katika hiyo maelezo anas. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hekima ambaye ako nayo na elimu ambaye ako nayo, anajua anatumia maneno specific ambayo itafikisha point ile ambayo inatakiwa. Ndio hapa hivi anasema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini.